Asipende kusikiza maneno ya wazazi pale nje. Akisikizana na wazazi wake, wakimwambia afanye hivi na mimi namwambia afanye hivi, hiyo itafanya tuachane.
So unajua ukisema asisikize mambo ya wazazi, mzazi ni mzazi. Haya, nikwambie bro, wewe umeoa bibi, bibi akwambia usiongee na mama, utaongea naye ama utaongea?
Nitaongea na yeye.
Mzazi ni kitu ya maana, huwezi sema ati dem akikuja kukuolekea, mzazi akikumwambia kitu hata kuwa anafanya because ako na wewe. Watu ni kuelewana. Mzazi ni wa maana, ni lazima tu ataongea naye, ataongea nawe.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze niko hapa Donholm, nimejoiniwa hapa na jamangu wa Power. Alinbox akaniambia ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majama madems bado, tukaamua tupige na story tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felix.
Unaitwa Felix. Felix, umetoka wapi?
Natoka Utawala.
Umetoka?
Utawala.
Umetoka Utawala. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Makueni.
Makueni. Sasa bro, uko na miaka ngapi?
24 years.
Uko na 24 years. Ehe. Hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee, mbona uli inbox?
Niliinbox huyu mzee juu niko single. Nilikuwaga na dem tukaachana. So nimekaa like one year niko single. So ndo nimeamua kumove on sasa.
Umeamua sasa ni kumove on.
Eh, sasa ni kumove on.
So umekuwa single, unasema umekuwa single for one year. Mwanaume mzima hujakatia hata hujaona kaploti.
Bado.
So tuseme umekaa hiyo muda wote. Utawala unafanyanga nini?
Utawala niko job.
Uko kazi. Sasa hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee, in your last relationship ni nini ilifanyika ndo ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Okay, mistake yenye ilifanyika, dem yenye nilikuwa na yeye alikuwa anapenda kusikiza mambo na mastori na wazazi wake. Hakuwa anataka kusikiza kenye namwambia. Na hiyo kitu ndio ilifanya mimi niachane na yeye juu anapenda sasa kusikiza upande wa wazazi, hataki kusikiza upande wangu. So nikamwambia mimi siwezi vibe na yeye. So ikabidi tuachane.
So ulikuwa umemuoa ama ilikuwa tu ni relationship?
Nimemuoa.
So ulikuwa umeoa kwa uko 24 years. Haya, ulimuoa maybe kwa muda upi?
Like 2 years.
2 years. So ulikuwa umeoa ukiwa 22. Na yeye alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na 19 years.
Alikuwa na 19 years. Haya, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto? Mwanaume bwana, miaka 2 bwana. Unatoka tu hivyo fulus bila.
Eh.
Ni vizuri by the way ni kuelewana. Unaweza kaa hata na mtu miaka 5 but mnaelewana, mnasema mtapata maybe mtoto huko mbeleni. Sasa bro, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia watu unataka mtu anakaa aje.
Mi mtu mwenye nataka mtu mwenye ako humble, caring, kind. Na asipende kusikiza maneno ya wazazi pale nje. Ndio akisikizana na wazazi wake, wakimwambia afanye hivi na mimi namwambia afanye hivi, hiyo itafanya tuachane. So nataka mtu mwenye ananisikiza, mwenye ako hardworking, caring.
So unajua ukisema asisikize mambo ya wazazi, mzazi ni mzazi. Haya, nikwambie bro, eh? Guys, mazeni kumoto subscribe. Wewe umeoa bibi, bibi akwambia usiongee na mama. Utaongea naye ama utaongea?
Nitaongea na yeye.
Hmm? Because unajua by the way, unajua wacha turekebishane kidogo. Eh? Guys mtanisaidia hapa kwa comment section. Bro, unajua ni kuelewana. Kuna ile design ya kusikizana na wazazi. So haya tuambie before tuongee, ni alikuwa anasikiza like wazazi aje, ni nini ilifanyika?
I think kuna time ilifikanga tukakosana na yeye na akainvolve wazazi wake na ilikuwa ni kitu kidogo sana. So wakati involve wazazi wake hiyo kitu ikaniuma sana. Mzazi wake akakuwa ni yeye ako upande wake kuliko mimi juu alinicheat, ndio kumuuliza akaanza kujidefend na wazazi wake. So hiyo kitu ikafanya sasa ikaniuma sana. So hiyo ndio kitu ilifanya sasa ili nini tukaachana.
So like
Juu alitaka tu kusikiza mamake tu.
Alikuwa shida ilikuwa kusikiza mam ama kukucheat?
Zote. Kusikiza mamake na kunicheat. Juu wakati nilijua ananicheat, aliniinvolve mamake akamtetea kwangu. Of which mi nilijua.
Unajua nimebaki hanging. Nimebaki hanging.
Huwezi ukaelewa,
Eh? Siwezi elewa, si ndio?
Huwezi ukaelewa.
Juu because unasema ali involve mam. Sasa mam haya ulimpata kama anachita, alikuwa na jamaa. Uliwapata ama kwa messages?
Uliwapata.
Niliwapata.
Haya, alafu ukamuuliza mamaka akakuja akaingilia ama ilikuwa aje?
Mamake akakuja akaingilia sana, akaniambia mtoto wake hawezi fanya kitu kama hiyo. Na mimi nimewapata wakifanya tu mambo yao.
So uliwapata kama wako pamoja like Sasa after that sasa unajua kila mtu by the way, kila mtu anakuanga na nini zake. Sasa maybe ule hiyo ilikuwa yake, maybe mzazi aliingilia. So ukipata dem mwingine maybe usiseme ati kusikiza wazazi because kila mtu bwana, kila mtu anasikizanga mzazi. Mzazi ni kitu ya maana, huwezi sema ati dem akikuja kukuolekea sasa relationship yake ya mzazi ati mzazi akikumwambia kitu hata kuwa anafanya because ako na wewe. Watu ni kuelewana. Mzazi ni wa maana, ni lazima tu ataongea naye, ataongea nawe. Kwa ndoa inakuanga heshima by the way. So hapo kwa mzazi hapo ndio nimedifaa kidogo, usiseme ati asisikize mzazi sana. So hiyo tu ama kuna kitu kingine maybe?
Just that.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Felix anasema kama uko hapo nje warembo, unataka ni connect na Felix, umesikia venye amesema, unataka ni connect uko single, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Felix ameweza ni connect naye. Nitacheza kama mimi. So bro, maybe any last word?
Sina anything to add on top of that.
Hakuna kitu ingine ya kuadd.
Just that nimesema.
So utawala unafanyanga nini?
Tawala niko job.
Uko kazi? Ehe. Guys, maze kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.